Ndizo dalili za watu wenye baraka za kipekee. Hilo ndio somo letu leo. Na baraka zenyewe hizi dalili au dalili zenyewe za baraka wala sio nzuri, sio nzuri sana. Nitataja mambo matatu, nitatoa mifano mitatu ya maandiko na hapo takuwa nimemaliza. Dalili ya kwanza, watu wanakuchukia bila sababu. Yaani unashangaa tu watu wanakuchukia, hujawasemesha, hujawachokoza, hujafanya chochote, lakini watu wanakuchukia. Namwambia mwenzako, unanipenda? Hiyo ni dalili namba moja. Watu wanakuchukia, hujasema chochote, hujaketi kikao na wao, hujakopa chochote kwao, hujakopa deni ukashindwa kuwarudishia, huna neno lolote na huyo mtu. Huyo mtu ana jaziba na wewe, hakuna mfano. Na kuna wengine hata hapa ulipokaa asingependa akae karibu na wewe, maana anakuchukia kweli kweli. Nisikilize kwa makini. Kama mtu anakuchukia na wewe huna neno naye, usihangaike naye. Bwana asifiwe. Atasema, atafanya jitihada, atafanya kila anachokitaka, usiku atakwenda kufanyaje? Kulala. Hujaomba chochote kwake, hujamkwaza kwa lolote, lakini anakuchukia. Naomba nianze mfano, nianze na Yesu. Mathayo 2:1. Mathayo 2 nini? 1. Inaandikwa hivi katika Mathayo 2:1. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Ili neno hili mfalme wa Wayahudi ndio lilikuwa tatizo la Yesu. Wanathibitisha, wanasema maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika sana. Kusikia tu mtoto amezaliwa. Mungu atusaidie sana. Shida, wanasema wameiona nyota ya kifalme na huyu naye ni mfalme, mambo yakaharibika. Biblia inasema akawakusanya makuhani wote na waandishi na watu kutafuta habari kwao, Kristo anazaliwa wapi huyu? Inakuwaje? Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe tawala atakayewachunga watu wake, watu wangu na Israeli. Sasa kusikia mtawala Herode anaendelea kukwazika kabisa, anapata shida. Yesu anazaliwa tena katika mazingira ya kimasikini, mfalme inamtikisa. Hizi ndizo baraka za kipekee.
Kwa watu ambao Mungu amewakusudia. Mtu anapozaliwa, Mungu amemkusudia mambo. Mungu anajua mwisho wako, hata kama watu wangehukumu sana mwanzo wako, lakini Mungu ana neno na wewe, ana jambo na wewe. Ukiona vitu vinakutukia vya namna hii, watu wanakuchukia, wanakutengenezea sababu, watu wanasema maneno mabaya juu yako, usiogope. Mwambie jirani yako, nisaidie. Mwambie usiogope, Bwana ana kusudi na wewe. Na kwa sababu anajua, shetani alijua ili apinge kuzaliwa kwa Yesu. Anajua huyu anakokwenda alishaona mpaka kule, anatengeneza visababu, ikiwezekana amfyeke, ammalize, aondoe kabisa. Lakini Bwana ana kusudi na mtu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Anatuwazia mema. Ndugu yangu, Mungu anakuwazia mema. Wanadamu wanapokuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Unaona sasa. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu. 9 anasema nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia. Sasa hata wakaenda, ikaenda ikasimama juu ya mahali alipozaliwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamshujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Ningekuwa na muda ningetafsiri dhahabu na uvumba na manemane ni vitu vya thamani. Asifiwe Yesu. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama, ukimbilie wapi? Yaani kuongozwa na Mungu mpaka raha. Waache maadui wafanye wanachokitaka, wewe simama na Mungu, Mungu atakutetea. Hata jaribu lingetokea, Mungu atatengeneza njia pasipo na njia. Wewe una usalama, maana uko mikononi mwa aliye juu, na aliye juu hawaachi watu wake. Achana na mambo ya watu, simama na Yesu peke yake. Maana ni watu ndio wanaotengeneza, lakini simama na Mungu wako. Usianze kusema yani mimi, yani watu wananisema, watu wananisingizia, mimi naacha na kusali, mimi naacha na kwaya. Wewe usiache wewe. Mungu amekusudia mambo mbele yako, na shetani anajua hiyo. Lazima atengeneze upinzani, lazima atengeneze kukukwamisha, atengeneze ubaya. Simama imara, usiogope. Mtazame Bwana. Bwana akiwa upande wako, hakuna kinachoweza kuwa juu yako. Amen. Unaona kuzaliwa kwa Yesu, watoto tunasoma hapa, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhabika. Anaghadhabika mtoto tu kuzaliwa, anachukia. Mbona mke wake alipozaa hakuchukia? Nini? Shetani anatengeneza, wanakwenda kukombolewa, watu wanakwenda kufunguliwa, watu wanakwenda kuponywa, watu wanakwenda kuzipokea baraka za Bwana. Anatengeneza upinzani. Usimwogope mpinzani hata kama unamjua.
Acha ashughulike na mambo yake, lakini wewe simama na Yesu. Yesu ni jemedari wetu. Yesu ni mfalme wetu. Yesu ni kinga na msaada wetu. Akiwepo upande wetu, hakuna kinachoweza kuwa juu yetu. Simama na Yesu tafadhali, wala usiogope. Unaona wenzangu wanaoa, mimi nabaki. Naona wenzangu wanaolewa, wale tuliosoma pamoja na wao, mimi nabaki. Hakuna kuzeeka kwa Yesu. Hakuna aliyezeeka kwa Yesu. Yesu ni wa kisasa. Yesu anajibu kila jambo kwa wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo jingine, unazushiwa mambo ambayo sio ya kweli juu yako. Hili jambo ni fulani, maskini ya Mungu, wala hukuwepo. Jambo hilo linatokea wala hulijui. Watu wamekaa magenge, watu wamekaa vikao, ni fulani, ni fulani. Kwani mjuaji? Mimi namfahamu. Yaani ni mbea kweli huyo, ni mbea kweli huyo. He, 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 hello. Wanagonga na kugonga. Mama usiogope, acha waseme, maana hukuhusika wala hukuwepo. Waacha waseme. Ndio maana siku moja Yesu akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Anatazama tu. Wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akasema wewe umesema. Akanyamaza. Maana hajahusika, hajasema, hajaongea, hajasema chochote. Watu wasema huyu ndiye anajidai, anasema eti, anasema eti. Yesu anasema wewe umesema. Maana hajahusika katika hilo. Ukiona dalili hizi zinakutokea, usiogope. Mimi wifi zangu wananisema, mimi wifi zangu wananisema, ngoja nimwambie mme wangu tuhame. Wewe mchawi hakimbiwi. Kaa hapo hapo kieleweke. Niliona kilipu moja juzi. Hizi kilipu zingine nazo zina mafundisho tu mazuri. Mama mmoja anapigiwa simu na wifi yake. Wifi, hey, na wewe unanielewa. Kaka yangu hana uwezo wa kukutunza. Mtu mwenyewe uko mzuri namna hiyo. Mungu amekuumba kipekee sana. Unakaa na kaka yangu. Kaka yangu hana hela huyo. Achana naye, nimekuandalia mtu. Nimekuandalia mtu mwenye fedha, atakutunza mpaka wewe mwenyewe utajisikia vizuri. Yule mama akasema, wifi umemaliza? Akasema nimemaliza. Akamuuliza, wifi, una mpango wa kuolewa na kaka yako? Una mpango wa kuolewa na kaka yako? Kwa vipi wifi? Akasema hivi, mimi ni mke wa tatu kwa kaka yako, na michongo yako na ratiba zako zote nishazielewa, na wote waliopita kwa kaka yako hapa, wewe ndio uliwavuruga. Wewe umekaa nyumbani hutaki kuolewa, zaidi ya yote umezalia nyumbani, na sasa unaanza michongo. Leo unigeuke uje umwambie mme wako huyu ana kimada nje, ili kusudi unichonganishe mimi na mme wangu tuachane. Mama mpo? Wamama mpo? Uwe mwangalifu. Tumemsikia mme wako yuko mahala fulani, tumemwona mtaa wa Simba, tumemwona mtaa wa Fisi, tumemwona sisi kwenye baa gani. Wacha wamuone, maana ni mwanaume anatembea, ila ni mme wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Yule mama akasema, "Eh, wifi, umeamua kunitukana." Na yeye akakata simu akasema, utajaza mwenyewe. Kuna mahali imeandikwa utamjibu mpumbavu, si ndio? Mtu anakuuliza maswali ya kipumbavu, mjibu kipumbavu hivyo hivyo, alafu muishane. Jamani, Yesu asifiwe.
Usiogope wala usitikisike, simama na Mungu wako. Waache wazushi wazushe ya kwao, waache wazushi wapange, maana kuna watu wana maneno, asiposengenya mtu hapati raha. Wana maneno ya ajabu, wameshindwa kuzungumza na kushughulika na mambo yao, wanashughulika na mambo ya wengine. Hebu mwambie mwenzako, shughulika na yako, ya kwangu niache. Mimi nina Mungu wangu atanisaidia. Shughulika na ya kwako, ya wengine yatakufaa nini? Yatakusaidia nini? Watu wanaozushiwa vitu, wanasingiziwa, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, si mnaona fulani amefanya hivi. Wewe unayoyaona hayo, Mungu anajua kule mbele hatima yako. Ana mambo Mungu amekukusudia mazuri, na shetani hali anafahamu, anataka kukutikisa, anataka kukusumbua, anataka kukatisha tamaa, kuvunja moyo ili ukate tamaa. Kuna wamama wengine wamesongwa na matatizo kwenye nyumba yao, mpaka anaanza kusema mimi afadhali niende kwetu, mimi afadhali niende kwetu, maisha haya yamenichosha. Wewe mama wewe uende kwenu kufanya nini? Kaa hapo hapo, kitaeleweka hapo. Wewe unazalishwa na mume wako watoto wawili watatu, nadhani wewe ni msichana bado. Uende ukajipange tena kama msichana, nani atakuona? Na wanaume tuko wachache hivi. Uone unajiingiza kwenye kibarua kigumu sana hicho. Mwambie atoki mtu hapa. Akisema nenda kwenu, na wewe nenda kwenu. Lazima watakatifu tuishi kibabe kwa kutetea haki zetu za kimsingi. Haiwezekani kabisa. Wewe unadharisha mke wako mpaka huna hata utaratibu. Kila mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, mama amechoka, amemalizika, alafu naambia nenda kwenu. Kwenu kwao wapi? Na wewe nenda kwenu. Hello. Usiogope. Usiogope matisho yao. Utakaa hapo hapo. Alipokuwa anakuja hakukuona. Salikuona. Akaridhika na wewe. Na wewe unaondoka unaenda wapi? Mungu amekusudia mambo mema kwa ajili yako. Usimpe shetani nafasi. Biblia inasema tusimpe shetani nafasi. Simama na Mungu wako. Simama na Yesu wako. Maisha yako yote usiogope. Yusufu. Niseme kidogo kuhusu Yusufu. Yusufu tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Unaweza ukasoma kwa wakati wako mwenyewe. Mistari ni mingi kidogo na mimi nina haraka. Yusufu ukianza hapa 42, sura ya 42 kuanza mstari wa kwanza. Yusufu tangu kuzaliwa kwake kulikuwa kwa shida sana. Na baba yake, kwa sababu alijua ndiye mtoto wake wa mwisho, ndiye mtoto wake wa mwisho, alimpenda. Biblia inasema alikuwa mtoto wa mwisho wa uzee wake. Alikapenda, lakini katoto haka kalikuwa kaaminifu kweli kweli. Kaka zake wakifanya mambo mabaya, kalileta taarifa kwa baba. Wakina kaka walitaka kufanya hivi, wakina kaka walitaka kufanya hivi. Na hii ilifanya kaka zake wamchukie sana Yusufu. Hilo ni moja. Alionekana kama anawachongea ndugu zake, lakini alikuwa anajaribu kuwarekebisha kwamba hicho mnachotaka kukifanya sio chenyewe. Sasa kitu kingine, ndoto. Sema ndoto. Ndoto. Akawaambia, Nani kaka, nimeota hivi usiku leo, nimeota nilipokuwa nimelala, nimeota. Watu wanakasirika mpaka na ndoto. Tulipokuwa shambani, nikiwa naota tuko shambani, tunakata miganda, tunakata miganda. Nikaona mganda wangu umesimama na miganda yenu imeinamia mganda wangu. Oh, shenzi pumbafu wewe. Una maana kwamba wewe tutakutumikia wewe? Ala, wahovyo sana wewe. Kaka kijana hakakuogopa, kakaenda hata kwa baba yake. Baba, tulipokuwa nikaota ndoto hivi na nini. Baba yake akasema, we, hivi mimi na baba na mama yako na ndugu zako tutakuja kushuhudia wewe? Watu wakashangaa, lakini kaka zake wakakwazika kweli. Baadaye Biblia inasema baba yake akialiweka hilo wapi? Moyoni. Siku moja wamekwenda machungani. Wamekwenda machungani. Baba yake akamtuma, sijui kulikuwa na rubaga kipindi hicho. Baba yake akamtuma, anasema nenda kawaone ndugu zako, uwapelekee na chakula, uniletee taarifa, wanaishije, wanaendeleaje, je, hawajambo, afya zao zikoje, nenda mwanangu. Kakajitusha, kanaenda. Walipomuona nyikani anakuja, sema ehe, bwana ndoto amekuja, ngoja tumunyooshe leo. Anatuchongeaga sana huyu kwa baba, hivi amekuja hapa atafute tafute sababu akatuchongea kwa mzee. Sasa ngoja tukanyooshe, tunakaua hapa hapa, alafu tutachoma choma vitu vinavyofanana na damu, tukamwonyesha baba kwamba ndugu yetu ameliwa na fisi, ameliwa na wanyama, amelaluliwa, amekwisha. Mmoja akakaa akasema, akaona wamenuia. Mmoja akasema, jamani, hivi kuna sababu ya msingi tumuue ndugu yetu kweli? Hapana, mimi nashauri hivi. Yaani wako wamemwekea vikao hapo, kanaenda hakana habari, kanajua hawa ni ndugu zangu na wapelekea chakula. Wako wamejadili, wanapanga. Ndivyo wanapanga na wewe pia. Hujawahi kuona umekaa unaenda, watu walikuwa wamekaa alafu wananyamaza, wanasambaa. Si wakae hapo hapo hata kama unaenda. Sasa akaenda. Kufika akashangaa wanamvamia. Wanamvamia. Ngoja tuone na ndoto zako leo. Ngoja tukukomeshe. Kaka yao mmoja akasema, ndugu zangu, tusimuue ndugu yetu. Tumuweke wapi? Basi kwenye shimo. Akiwa na Biblia inasema baadaye afanyeje? Amtoe. Wakasema wakamtumbukia kwenye shimo. We unaonaje ndugu zako? Ndio maana Yesu akasema ndugu na jamaa zangu ni hao wanaolisikiliza neno la nini? Hao dada zako, hao kaka zako, hao binamu zako, na hao unaowaita ndugu zako, unawaaminije? Ndio waliomuua, walipanga kumuua Yusufu hivi hivi, wakatumbukiza kwenye shimo. Walipodumbukiza kwenye shimo, wakaona wafanyabiashara wanapita. Mmoja akasema, jamani, kuliko tumuue ndugu yetu, tumuuze. Aha, hilo lenyewe sawa, tukauze, tukauze ndugu zako. Wakamtoa ndugu yao, wanamuuza. Zamani watu walikuwa wanauzwa, unaelewa? Wakamuuza kwa fedha ili atoweke machoni pao ndugu hao. Unaona mapito hayo? Kuishi na mtakatifu kunaleta baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Akabarikiwa, akamwamini, akamkabidhi nyumba yote, akamkabidhi kila kitu. Akasema, kijana huyu ni mwaminifu, utasimamia hiki, utasimamia kila kitu hapa nyumbani. Yusufu akafanya kazi kwa uaminifu. Kuna majitu nasali nayo sio mwaminifu. Yusufu alikuwa mwaminifu kwa mali za watu. Leo imekuwa shida, ukimweka mtu kwenye biashara anaanza kuiba.
Ukimweka mtu akusaidia kusimamia mashine, anaanza kukusumbua. Yusufu alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mwanamke, kumbe Yusufu anavyokwenda, anavyotembea, anafanya kazi zake pale, yule mwanamke akaanza kumtamani Yusufu. Allah. Kuna wanawake wamepoteza dira mpaka wanataka kufanya uzinzi na watumishi wao. Yaani house girl, house boy, unaanza kumtamani tena humo humo ndani. Ndio kilichotokea. Akaanza kumwambia wewe na wewe, hebu njoo huku chumbani, wewe na wewe, hebu sasa sikiliza. Yule binti, yule kijana anasema hivi, nitende uovu mkuu huu namna gani? Nimkosee Mungu wangu? Wangekuwa vijana wale wakasema yes, hizi ndio baraka na wa bosi wangu, natembea na mke wa bosi wangu, ungeshangilia. Lakini Yusufu alikataa. Yule mama alipoona Yusufu anakataa, akataka kumkamata kwa nguvu. Mwanamke wa kwanza kubaka ni mke wa Potifa. Na wanawake ndio mlioongoza kubaka. Ndio maana leo mnavaa nguo fupi, mnatamani mbake, mnatembea mapaja nje, mnatembea maziwa nje, mnatembea wapi? Mna asili ya ubakaji. Biblia inasema vaeni mavazi yenye kuwasitiri. Wewe unatengeneza nguo, maziwa mengine juu, mengine huku chini, unamtengenezea kwanza maziwa vyako vyeusi. Vaa nguo za kujisitiri, nguo nzuri. Yule mwanamke akataka kumbaka Yusufu. Alivyotaka kumbaka Yusufu, Yusufu akaponyoka. Alipoponyoka, sasa hii ndio kabisa. Alipomponyoka kakamata shati. Yule bwana akasema baki na shati. Yusufu akachomoka akaondoka. Ukiona mwanamke yeyote, samahani wanawake leo, ngoja niwaseme, anapenda kuonyesha mwili wake, ana asili ya uzinzi. Huko mpaka hapa vijana wangu, unavaa hapa, mwa mnanisha sema jamani, mwa mnavaa kama za kwangu. Sasa na nyinyi mnanichapia, mnasema za kizee hizo. Sasa we unavaa katakei kanisani, unataka nini we kijana? Vaa vizuri. Bwana asifiwe. Vaa vizuri. Mbona vitambaa vipo? Kama akikuenei, si unaongeza tu kitambaa, unashona suruali yenye kukuenea. Hapa sio dangulo, ni kanisani. Hapa sio mtaa wa fisi, ni kanisani. Hapa sio mtaa wa simba, ni kanisani. Lazima tuvae vizuri ili tumpe Mungu utukufu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini mapaja yako yanaenda na kanguo kamebana, kanguo kamebana, kanguo piu piu, paka mwingine akataka kupanda hai akaanguka, kavunja mguu. Amebana hivi hata kutembea na. Mbona mnahangaika nyewe wanawake? Mna matatizo gani nyie? Vaeni vizuri. Amen. Sasa huyu mwanamke anataka mbake Yusufu kwa tamaa zake, akabaki na shati. Naelezea mapito ya Yusufu na uona alilokuwa amelikusudia Mungu juu ya Yusufu. Bosi wake alipokuja, mwanamke akasema, umemleta huyu Mwebrania hapa, unaona sasa anataka kunitenda jeuri, amefanya hivi. Anamsingizia Yusufu, anamzushia Yusufu. Yusufu afanye nini? Yuko kimya, maana atafanya nini? Hayo yanayosemwa hajahusika. Huyu mama anasema, na yule bwana kwa hasira akamweka ndani. Usifikiri magereza kule wote walikosea. Wengine wamewekwa tu kule magereza wala hawajui. Bunzali alikuwa anatushuhudia hapa kila wakati, miaka 8 gerezani.
Alikutwa tena tembea mitaani akakumbwa. Amekumbwa, kabambikizia kesi, wizi wa kuvunja na kuiba. Wala hajui aliiba wapi, hajui alivunjaga wapi, ilikuwa namna gani. Magerezani miaka 8. Yeye anasema Mungu alinipeleka kule ili niokoke. Maana yeye aliokokea magerezani. Yusufu akaenda magerezani, akawekwa, akala chakula cha shida. Kinachonifurahisha juu ya Yusufu, hakumwacha Mungu wake. Usimwache Mungu kwa sababu ya shida. Usimwache Mungu kwa ajili ya matatizo. Usimwache Mungu kwa sababu huna hela. Utakuwa na Yesu hata kama una hela. Utakuwa na Yesu hata kama huna hela. Tembea, linda utakatifu. Hata kama maskini, huna chochote, simama imara kwenye imani yako, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Aliendelea kumwabudu Mungu hata akiwa magerezani. Akiwa kule magerezani aliendelea kufafanua ndoto. Ni mzee wa ndoto. Watu wanaposimuliana, Bwana nimeota ndoto hii, Yusufu anawatafsiria. Wewe ndugu yangu, siku moja akamtafsiria ndugu mwingine. Akasema, bwana wewe una kesi, ukienda utashinda. Hii ndoto ina maana una ushindi. Ukienda kule mambo yatakuwa, bwana unikumbuke na mimi. Jamaa kufika kule akashinda kesi na akarudishwa Ikulu. Yusufu akaendelea. Ikafika mahali mfalme ameota ndoto zimemchanganya. Sema ndoto zimemchanganya. Usiombe bosi aote ndoto zinamchanganya, ni hatari. Akawaita wakuu na viongozi wote, anawaambia lazima mnipe tafsiri ya ndoto hii. Wakakusanyika kamati za ufundi na wengine na wengine, wakasema mfalme, angalau basi ungetuambia uliota nini ili sisi tujaribu kutafsiri. Anasema ndoto yenyewe imeshalisahau. Alafu jitahidini, nitachinja wote hapo kama hamnipe tafsiri ya ndoto hii, nitamaliza wote hapo. Watu kawa kiwewe hivi. Sasa wapo kwenye mashaka, itakuwaje? Ndipo yule bwana akakumbuka, akasema, mzee, kuna mtu mmoja tulikuwa naye gerezani anaitwa Yusufu, alikuwa akitutafsiria ndoto na kila alichotafsiri ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo unadhani anaweza kutafsiri juu ya hii? Kabisa. Yule mtu sasa, haya, kamleteni hapa. Ndipo Yusufu anaitwa mtu wa Mungu, kesha tumikia gereza wala hajakosea chochote. Sasa anaitwa Yusufu. Kabla hajaja, Biblia inasema Bwana kampa dira yote. Nafurahi kutembea na Mungu mimi. Furaha yangu, Mungu ni mtetezi wetu. Mungu anaweza kukuokoa, Mungu anaweza kukutetea. Mungu amempa filamu yote. Yule mfalme aliota hivi, alifanya hivi, na maana yake ni hii na hii. Nikianza kusoma Biblia hiyo anavyotafsiri ile ndoto, nasikia raha. Mtu wa Mungu anazungumza bila hofu. Mungu amekujalia, amekuletea habari, umepata neema mfalme, umeletewa habari, na hizi habari ni za msingi kwako. Akaanza kuzidondoa zile ndoto. Uliota hivi, uliota hivi, uliota ng'ombe saba waliokonda, ukaona tena ng'ombe saba walionawiri na hivi, alafu yale masuke na nini. Akaevo, yani mfalme mpaka anatikisa na kichwa. Yes! Yani kama ulikuwepo, anatikisa na kichwa. Mtu wa Mungu anafafanua ile ndoto, alafu sasa anaingia kwenye maana yake. Maana ya wale ng'ombe walionenepa, kutakuwa na miaka 7 ya shibe, lakini miaka hiyo ya shibe itafuatiwa na miaka mingine 7. Wale ng'ombe uliowaona wamekonda ni miaka 7 ambapo kutakuwa na njaa duniani. Na mfalme Mungu amekuheshimu, ameona akupe habari. Muweke mtu mwenye akili ambaye atakusanya chakula cha kutosha katika miaka 7 inayokuja ya shibe, ili miaka isaidie kile chakula kwa miaka 7 ingine ya nini? Ya njaa.
Mfalme anatamka anasema, lo, tumpate nani? Mtu mwenye akili, mwenye roho ya Mungu ndani yake, tumweke katika jukumu hili. Kwa kuwa Mungu amekufunulia haya na kwa kuwa Mungu amekuonyesha haya, wewe mwenyewe na kuweka katika hili. Sema amina. Kutoka gerezani anakwenda kuwa waziri mkuu. Unaionaje hiyo? Uliwahi kuisikia popote duniani? Ndicho Mungu alichokwenda kukisudia. Watu wanapiga vita, wanapiga vita, wanahangaika, ndugu zake wataka kumuua, wanafanya nini? Yule mama anataka kumbaka, anawekwa gerezani, hana kosa, lakini Mungu amekusudia jambo. Mungu ana makusudi na wewe. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Mungu anatuwazia mema. Sasa ukisoma habari hizo zinabaki sana. Siku moja akiwa mtu mkubwa anayesimamia, amekusanya vyakula, ametengeneza magara katika nchi ya Misri, na sasa miaka ya njaa imeingia. Siku moja akawaona ndugu zake wanakuja. Alipotazama ni wale wale ndugu zake, ni wale wale ndugu zake wanakuja wanamshujudia. Akakumbuka ndoto zake. Asifiwe Yesu. Alilolikusudia Mungu juu yako lazima atatimiza, ila usiogope. Nimewaonya hata wasichana mara nyingi. Wasichana wanajaribu moja, nataka wataito yangu, nataka wataito yangu. Ukimwangalia huyu binti anayesema title, hana nyumba, hata kiwanja hana, hela hana, hata nguo anazima kwa mama yake. Nataka wa title yangu. Una title gani wewe? Una title gani wewe? Acha kusengenya sengenyo, umejaa masengenyo. Ndio maana unaangukia pua kila wakati. Tulia na Bwana. Bwana asifiwe. Tulia na Yesu. Yesu ataleta. Yesu ataleta. Hata kama wakati huu kijana huyu anaweza kaonekana hana chochote. Hana chochote, ni mme wako huyo. Ipo siku, ipo siku huyo unayemdharau utamsalimia kwa salamu ya heshima. Usidharau watu usiojua kesho yao. Usimdharau mtu ambaye hujui kesho yake atakuwa nani. Acheni maneno hayo nyie vijana. Kwani atanitunza mimi? Atanitunza. Kwanza kiroho, ukisema hivyo mimi nakuona wewe sio wa kiroho. Kwa sababu kiroho tunatunzana. Narudia tena, kiroho tunatunzana. Hakuna mtu boy wa mwenzake hapa. Nimepata mtu wa kuniemelea nani? Ushindwa na ulegee. Tunasaidiana, tunatunzana. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Mama Kaponela vipi? Si wewe unamtunza Kaponela? Si wako wako? Unatunza. Sio yeye anakutunza tu. Hakuna boy wa mtu hapa. Tuelewe kiroho, maisha ya kiroho ni aina gani? Jiwekea vitu ambavyo baadaye vinatupiga ngwala. Tunajiwekea vitu vya kimwili baadaye vinatutesa, vinatuhangaisha. Sisi tumeokoka. Jambo jingine ni hili. Watu wanaotaka kushindana na nani? Na wewe, amenunua pikipiki, ngoja na mimi ninunue. Ngoja na mimi. Amejenga, ngoja na mimi, ngoja na mimi nijenge. Wala usihangaike na watu wa namna hiyo. Narudia tena, maisha hatufanani. Wengine mnakalia vigoda safi. Kwa kalia kigoda, si ndio? Wengine makochi, wengine nini, kila mtu na maisha yake, lakini imani yetu ni moja.
Kuna cha utajiri hapa wewe. Sisi ni wa baba moja na mbinguni wote ndiko tunakokwenda, na mbingu ni moja. Wataingia huko wanaokalia masofa, wataingia huko wanaokalia vigoda, wataingia huko ambao wanalalia matandiko na wanaolalia nini maturubali. Wote Yesu ni yule, tuko pamoja na mlango ni ule ule moja, tunakwenda kuingia hapo hapo. Asifiwe Yesu. Sena mpenda Mungu wangu, ameweka vitu safi. Alafu na sanda ni nini? Mliwahi kuona mtu anazikwa juu? Pua hiyo inakotazama, wote tunakwenda huko huko. Una hela huko huko, una elimu huko huko, wewe ukoje huko huko. Siku za jaribu kupamba kaburi, tunaweka na marumaru, tutapiga na sementi, lakini wapi? Huku juu utapiga marumaru, chini chini, wote Allah, chini wote. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako, wewe ni kama mimi, naomba tupendane jamani, na mbingu yetu ni nini? Ni moja. Usinisaliti ndugu yangu. Mwambie mwenzako, usinisaliti ndugu yangu, mimi ni mwenzako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatuwazia mema. Nina mambo mengi naweza kuzungumza habari za Daudi. Daudi katika Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 32 unaweza ukaona shida ya Daudi. Alijitoa kwenda kupigana na mtu mmoja aitwa Goliath. Alienda katika utawala wa Sauli, walikutana na jaribu, walipigana na Wafilisti. Mwisho walipotangaza ile vita, likatokea jitu, sema jitu. Walijaribiwa kweli kweli. Biblia inasema urefu wake mita 12. Ni jitu limejaa minofu. Mkuki wake ni kilo za kutosha. Sasa linasimama, Waisraeli wako ng'ambo hii, hao nao wako ng'ambo ile. Ndipo linasema, ninyi Waisraeli nyie, leteni mtu mmoja pigane na mimi. Kama mkitushinda, akinishinda, sisi Wafilisti tutakuwa watumwa wenu, na kama nikimshinda, basi ninyi Waisraeli wote mtakuwa watumwa wetu. Ndipo linaanza kutukana, lina maneno ya kashifa, linatukana majeshi ya Israeli, linafanya mambo ya ajabu. Siku moja baba yake Yese akamtuma Daudi, nenda huko kawaangalia kaka zako wamekwenda na Sauli vitani, ukanijulia hali zao, uniletee taarifa, hebu nenda. Daudi akaenda, akafika mpaka kwenye uwanja wa vita. Lile lijamaa likainuka, likatutumuka, likaanza kutukana, likaanza kusema maneno mabaya, linatukana majeshi ya Israeli, linamtukana Mungu wa mbinguni, likasema maneno mabaya kabisa. Moyo wa Daudi ukainuka. Sauli mfalme akisikia namna hiyo, yani wanalowana kabisa. Ukisoma maandiko haya wanaogopa kabisa. Daudi akasema, kwani mfalme anasemaje juu ya mtu huyu? Kaka zake wanasema, una kiburi wewe, umekuja kuangalia vita, kuna nani amekwambia uje hapa? Jamani, si mimi nauliza tu, umekuja kufanya nini? Rudi nyumbani, wale mbuzi umemwachia nani? Na wale kondoo, toka hapa. Mfalme amesema hivi, atakayepigana na hilo lijamaa akaliua, mfalme amesema atamtajirisha, alafu atamuoza binti yake, atahakikisha ukoo na familia yake wanakaa salama. Daudi akaenda kwa mfalme akasema, Mfalme Sauli, mtu asivunjike moyo juu ya huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Mimi Nitakwenda kupigana naye na nitamuua, nitaleta kichwa hapa. Hii kakijana kanakosema kadogo. Mfalme akashangaa, wewe unaweza wewe? Sema kabisa. Sasa sikiliza mfalme, mimi, anaonyesha CV zake, mimi nachunga kondoo za baba yangu. Dubu alipokuja akakamata kondoo, nilimkamata kwa mikono yangu nikamchana chana. Simba alipokuja akakamata kondoo, nilimkamata. Anaonyesha CV zake. Mimi nina uwezo, mimi usione hivi. Haya bwana, sasa basi usiende hivi hivi, mimi navaaga hivi mavazi ya kivita, vaa. Alipovaa Daudi anaona kwanza ni makubwa, alafu vizito, akasema mimi hivi sijavizoea. Sasa utaendaje? Yule ni mtu wa kivita, we mtoto utapoteza maisha. Asema wala usione wasiwasi mfalme, we niache niende hivi hivi. Akaviacha hata vile. Asifiwe Yesu. Akasonga mbele. Alipokwenda, Biblia inasema lile Lifilisiti lile Goliath lilipomwona akasema, Waisraeli wamechanganyikiwa, aka katoto aka ndiko wananiletea, ngoja nikachane chane nyama zake niwape kunguru wafanye sikukuu ya nyama zake kuzila. Ngoja. Na kenyewe kanasema, wewe unanijia kwa silaha zako, mimi nakuijia katika jina la Bwana. Wakati ugomvi ule unaendelea, sio kwamba ulikuwa muda mfupi, hapana. Maana lilipotupa nani mkuki, kajamaa kanakwepa. Lilipotupa mkuki, kajamaa kanakwepa. Kana nani? Kajamaa kanakwepa. Biblia inasema akachukua kombeo, akaweka jiwe mle ndani. Amejichukulia majiwe 12 sawa na makabila 12 ambayo huyu bwana anawatukana. Biblia inasema akaviringisha lile jiwe katika kombeo lake, katika jiwe la, katika kipaji cha uso. Jiwe moja tu, Goliathi chini. Kajamaa akafika akasimama na juu. Kako kwenye tumbo. Kamesimama na kusimama. Alafu hakana silaha, hakana upanga. Huu upanga wake kakafua upanga, kata kichwa. Kalipokata kichwa, kakainuka na kichwa kuja nacho kwa mfalme kuonyesha ushindi, maana alimwambia nitakuletea kichwa cha huyu, na kweli alikipeleka. Sasa shida nyingine ikaingia, wanawake wakajipanga, wakaimba, wanawake na nyie ni kazi, wakaimba, ikaleta shida kweli. Wakasema hivi, Sauli ameua elfu, Sauli ameua elfu, lakini Daudi ameua makumi elfu, makumi elfu. Hey, Sauli akatekewa na kutekewa. Hapo sasa wanatoka vitani, wanawake wanawapokea sasa kwa shangwe na nderemo. Sasa si wakaimba, Daudi ameua makumi elfu na Sauli ameua elfu. Ai, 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 ai. Sauli akachanganyikiwa. Ahadi zake zote alizokuwa ameahidi, fuatilia Biblia, hakuozwa mke yule mtoto wa mfalme, wala hakupewa ahadi yoyote. Zaidi ya yote akamwambia apelekwe vitani mstari wa mbele, lengo akauawe. Na Mungu yuko upande wa Daudi. Alipofika kule hakuuawa, akarudi yuko salama. Nasema hivi, kaa mikononi mwa Bwana, toka mikononi mwa watu, kaa mikononi mwa Bwana. Mikononi mwa Bwana kuna usalama, lakini mikononi mwa watu huwaga wanatubadilikia. Wakiona unafanikiwa wanarudi kukuchukia. Hatima ya Daudi, alikuja kushika nchi kama mfalme, kama Mungu alivyokusudia. Mwambie mwenzako, uniache, nina mpango na Mungu wangu. Uniache, nina mpango na Mungu wangu. Wapo watu wamekatishwa tamaa, wapo watu wamevunjika moyo, wapo watu wamebezwa, wamenyanyasika mpaka wamekata tamaa. Kanisani wanakuja kwa shida, Wanakuja kwa shida. Nataka niseme leo, Mungu ana makusudi na wewe. Simama kwa miguu yako, alafu tubaki tuachane salama. Wapo watu wamevunjika moyo, wapo watu wamekata tamaa, wapo watu wamekosa matumaini, wamevurugwa, wamechanganywa. Wengine wameona hata kusali hakuna maana, hata kukaa kwenye huduma hakuna maana. Wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Nataka niombe na wewe, maana Bwana ana makusudi na wewe. Usikate tamaa, Mungu anakuwazia mema. Usikate tamaa, Mungu anakuwazia mema. Mungu amekusudia mambo mazuri ya baraka kwako. Hebu pita hapa mbele haraka, nahitaji niombe kwa ajili yako. Pita hapa mbele haraka, nataka niombe. Wewe uliyevunjika moyo, uliyekata tamaa, ambao umefika mahali unaona kama Mungu hayupo, unaona kama mimi si kitu, mimi sasa, njoo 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 tuombe. Usikate tamaa, Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yupo kwa ajili yako. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Usikate tamaa. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakupenda.
Nguvu
Mungu ni kimbilio na msaada wako wa karibu.
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana lina nguvu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, jina lako Bwana, lina nguvu, lina nguvu jina lako, jina la Yesu, lina nguvu jina, lina nguvu, lina nguvu jina la Yesu, lina nguvu jina, lina nguvu jina lako Bwana,
Sogea tu tuombe pamoja. Mungu anakuwazia mema. Sogea tuombe pamoja. Sogea tuombe pamoja. Usikate tamaa. Simama imara. Simama na Yesu. Njoni wazee wa kanisa, njoni.
linaweza jina, linaweza jina lako Bwana, linaweza jina lako, linaweza jina lako Bwana, jina lako Yesu linaweza, linaweza jina lako, linaweza jina, linaweza jina lako, linaweza, linaweza jina lako, linaweza jina lako, linaweza jina lako, jina lako Bwana.
Zunguke hapa. Amen. Baba wa rehema, watu wako wamekutana na mambo mengi. Watu wako wamekutana na mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kuwavunja moyo. Katika jina la Yesu, leo wapo katika madhabahu hii. Ni mambo gani yaliyomvunja moyo binti huyu na mama huyu? Ni mambo gani leo ninayang'oa ndani yao katika jina lipitalo majina yote? Makusudi uliyoyakusudia juu ya mama na baba huyu leo akapokee kwa jina la Yesu. Makusudi yako yakatimilike kama ulivyotimiza kusudi la Yusufu, kama ulivyotimiza kusudi la Daudi, kama ulivyotimiza kusudi la Danieli, kama ulivyotimiza kusudi la ukombozi. Hata kama Herode aliinuka Bwana, lakini ulikusudia mema kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu, mapepo ya kukatisha tamaa na kuwavunja watu moyo ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa Kwa jina la Yesu ninakemea